Suala hili la kisheria ambalo limetokea mahakamani jana na kile ambacho kimeibuka. Kuna hoja inazungumzwa kwamba wakati mwingine panapotokea hoja za kisheria ni kwamba kesi ikiwa kwenye katikati haiwezi kukatiwa rufaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini je, ikiwa kule mahakama ya rufani ulazima mahakama inapewa limit kwamba mpaka ndani ya muda gani itishwe ama ikoje? Na kwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa. Tumeungana na wakili Dickson Matata ili angalau tupate ABC. Matata, habari za asubuhi?
Salama, habari kiongozi.
Salama kabisa, nafurahi kuwa na wewe asubuhi hii.
Nami pia.
Pengine tuanze kwa tafsiri ya kisheria hiki ambacho jana kimetokea, manake ni ninyi mawakili wakati mwingine mnatueleza kwamba kesi ikiwa katikati mapingamizi yakati rufani, lakini imekuwa ni tofauti. Kumbe kuna rumu hiyo ya kisheria kwamba uwezekano upo.
Asante. Kama unavyofahamu mahakamani tunaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kimahakama. Sasa tunapokuwa kwenye kesi mara nyingi tunapata sheria na kanuni zinasemaje. Kimsingi kwa mujibu wa sheria na hasa sheria inayoitwa the Appellate Jurisdiction Act ambayo ni sheria inayo govern namna ya kuendesha kesi mahakama ya rufaa. Ukisoma kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 2b kinaeleza kwamba pale kunapokuwa na kesi chini, kwa maana ya mahakama kuu au mahakama za chini, hautakuwa na uwezo wa kwenda kukata rufaa au kuomba mapitio kwa maana revision kwenda mahakama ya rufaa kama hicho kitu ambacho unataka kukatia rufaa au kukiombea mapitio hakiwezi kumaliza hiyo kesi. Sasa ukiangalia kwenye kesi ya Lissu, maamuzi yaliyotolewa jana yalikuwa ni juu ya aidha shahidi ambaye alikuwa anaendelea kutoa ushahidi aruhusiwe kuongeza ushahidi wa ziada ambao haukuwepo hapo awali, ila wanasema umeupata sasa hivi. Kwa hiyo walitaka shahidi huyo aweze kuleta huo ushahidi. Wakati akichukuliwa maelezo polisi hakuwa na huo ushahidi, wakati kesi inaanza hakuwepo huo ushahidi, wakati tunafanya commercial proceeding pale Kisutu huo ushahidi haukuwepo, isipokuwa sasa hivi ndo wanasema huo ushahidi anataka kuingiza. Kwa hiyo mahakama ilikataa ikasema hapana, haiwezekani kuleta ushahidi wa ziada kwa sababu wakati anakamatwa Tundu Lissu na kushtakiwa kutokana na maneno aliyoyatoa tarehe 3 mwezi wa 4 2025, tayari kosa lilikuwa limekamilika. Yaani hii maana ya kumkamata ni kwamba yale maneno yalikuwa yanajitosheleza kutengeneza kosa na ushahidi wake unatokana na maneno hayo ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025, na kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaleta ushahidi wa ziada ambao umetokea baada ya ile 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Sasa kwa mantiki hiyo, baada ya mahakama kutoa uamuzi kwamba haikubaliani na upande wa jamhuri kuweza kuleta huo ushahidi wa ziada kwa sababu unakiuka utaratibu hasa ule wa kifungu cha 308 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Upande wa jamhuri waliona wanataka kukata rufaa kwa maana kufanya mapitio revision kwenda mahakama ya rufaa. Sasa kwa mujibu wa hicho kifungu kilichokitaja cha sheria ya mahakama ya rufaa kwa maana ya the Appellate Jurisdiction Act kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 2d kinakataza kwamba maamuzi yote ambayo hayawezi kumaliza kesi hayatakiwi kukatiwa rufaa mpaka pale kesi itakapoisha, kwa sababu yanaitwa kwa lugha ya kitaalamu perlocutory order. Perlocutory order ni yale maamuzi ambayo yanatolewa ambayo hayawezi kumaliza kesi. Na kiukweli maamuzi ya jana yalikuwa ni maamuzi ambayo hayawezi kumaliza kesi kwa sababu kilichokuwa kinatolewa uamuzi ni vile tu huyo shahidi alete ushahidi wa ziada ama la. Sasa kama mahakama ilikuwa inaamua kitu hicho, maana yake ni kwamba hakiwezi kumaliza kesi kwa sababu bado huyo huyo shahidi hata akikataliwa kuleta ushahidi wa ziada anaweza kuendelea kutoa ushahidi mwingine. Lakini pia bado mashahidi kama walivyosema wana mashahidi wengi, bado mashahidi wengine wanaweza kuleta Ushahidi na kuendelea. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba maamuzi ya jana hayawezi kuimaliza kesi.
Sasa kwa staili hiyo maana yake inawezekana pasi na shaka kwa mujibu wa jopo la mawakili wa jamhuri iko ombwe la kisheria ambalo wamelitumia kukata rufaa hiyo.
Ni bahati mbaya hatujapata hayo maombi yao. Kama unakumbuka jana baada ya kusomewa maamuzi hayo na majaji, upande wa jamhuri waliomba kutoka nje kwenda kutafakari juu ya maamuzi hayo ili waje kusema kama wanaendelea na shahidi ama kuna namna nyingine wanataka kuchukua hatua. Na kama unavyoona walikaa baada ya masaa matatu, japokuwa mahakama ilikuwa imewapa lisali moja, baada ya masaa matatu walirudi, wakasema wamesha faili mahakamani hayo maombi, yani hiyo motion, wakitaka notice of motion, wakitaka kukata kufanya hayo mapitio kwenda mahakama ya rufaa. Sasa kwa sababu hatujayapata, na kama ulisikia ulikuwepo mahakamani, uliona Lissu aliomba apewe hayo maombi. Sasa hatuwezi kujua kama kweli watakuwa wameomba mapitio kwa kutokana na maamuzi, kwa maana ya oda zilizotolewa, watakuwa hawako sahihi kabisa. Lakini kama watakuwa wanaomba kufanya mapitio kwenye mwenendo wa kilichopelekea hayo maamuzi, kwa maana ya proceeding, watakuwa sahihi kwa sababu kuna maombi, kuna kesi ambayo imeshaamuliwa ya Peter Madeleka ambayo ilisema kama unataka rufaa dhidi ya au unataka mapitio dhidi ya proceeding kwa maana ya mwenendo, inaruhusiwa, lakini kama ni dhidi ya maamuzi kwa maana ya order au ruling huruhusiwi pale inapokuwa ni maombi ya maombi ya ambayo hayawezi kumaliza kesi.
Kwa mantikio mahakama ya rufani sasa ndio ambayo inasubiriwa kuitisha kesi yenyewe. Imepewa limit kisheria kwamba inapofikisha hoja namna hii maana yake ina ndani ya muda gani inaweza ikaitisha, ama pale tu ambapo wenyewe itaangalia ratiba zake. Maana yake kuna mjadala kwamba inaweza ikawa ni mwakani, muda wowote ambao itaamua ikaone kana ratiba imeruhusu.
Asante sana. Kiukweli ni kwamba mahakama ya rufaa haipangiwi isipokuwa ina utaratibu wake, na wana utaratibu wa kitu kinaitwa first in first out. Sasa yani kwamba kinachoingia ndicho kitakachoanza kutoka, kwamba ukifanya kesi itaangaliwa namna ambavyo imeingia, na kama kulikuwa na nyingine, ile iliyowahi ndio ambayo itapangwa kusikilizwa haraka. Lakini hii kesi ni kesi tofauti, ina public interest, ina public interest, na kutokana na kuwa na public interest na pia kwa kuzingatia kwamba ni kesi kubwa, ndo kesi ambayo kwa sasa nafikiri ni namba moja nchini, kwa sababu kesi ya uhaini ndo kesi kubwa sana nchini kwetu na imetajwa kwenye katiba yetu kwamba ndio kosa kubwa zaidi kwenye nchi. Kwa hiyo kesi kama hii inahitaji kusikilizwa haraka ili haki itendeke kwa pande zote zaidi. Ni mategemeo yetu kwamba jaji mkuu atahakikisha utaratibu unafanyika haraka wa kutafuta majaji watatu ili waweze kukaa na kusikiliza haya maombi na kuyatolea maamuzi haraka ili waweze kurudi mahakama kuu na kuendelea na kesi bila kujali nini kitatokea kwenye maamuzi hayo ya mahakama ya rufaa, kwa sababu kumbuka, bado mashahidi wengi wanatakiwa kutoa ushahidi, na kesi ya Tundu Lissu ilikuwa kwenye session, ilikuwa inaendelea, ilikuwa imepangwa mpaka tarehe 6, lakini kutokana na hiki kilichotokea inakuwa kama
Una jambo umeligusia hapo na tumalize nalo ambalo kesi hii inasikilizwa chini ya jopo la majaji watatu pale mahakama kuu, na imekuwa ni sio kesi zote za mahakama kuu zinasikilizwa chini ya jopo la majaji watatu, na inapofika mahakama ya rufani maana yake ambako ndo kuna utaratibu wa majaji kuanzia watatu, itaenda vile vile ama ni lazima wazidi?
Utaratibu wa mahakama ya rufani majaji wanakuwa watatu pale ambapo kesi inaenda kusikilizwa kwa mara ya kwanza, lakini kule pia kuna unaweza ukasikiliza Na maamuzi ukaomba tena isikilizwe zaidi, kwa maana ya kufanya marejeo dhidi ya hayo maamuzi ya hao watatu. Ukifanya hivyo wataongezeka, watakuwa watano, na kuna wakati pia unaweza ukafanya maombi mengine wakawa saba. Cha msingi tu ni kwamba lazima wawe namba ambayo haigawanyiki kwa mbili, ili watakapokuwa wanafanya maamuzi hata wakipiga kura ushindi upatikane.
Nikushukuru sana Wakili Matata.
Asante sana.
Ni Wakili Dickson Matata huyo ambao tumezungumza naye kuhusiana na